Vipi mtazamaji wa MK Habari? Hapa tunachakata stori za kimichezo na burudani, tupo kisport zaidi. Nimeona kupitia kwa mchambuzi Alex Ngereza ameandika issue ya Leon Ateba, Christian Leon Ateba, mshambuliaji mpya wa Simba huyu. Ameandika ushawishi wa Simba kimataifa ndo umesababisha Ateba aikatae Yanga na akaenda kujiunga na Simba. Ingawa kama Yanga wangempata Ateba wangekuwa na timu hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu to me Yanga hawana mshambuliaji mwenye mikimbio mizuri ndani ya 18 ya mpinzani kama Leon Ateba. Yaani Yanga hii ya Prince Dube, Yanga ya Clement Mzize, Yanga ya striker Jeannot Subaleke hawamfikii Leon Ateba Mbida. Yani wale washambuliaji wote watatu wa Young Africans, Mwamba ameandika hapa hawamfikii Leon Ateba Mbida kwa ubora ambao yuko nao, mikimbio ambayo anaifanya ndani ya penalty area, mashambuliaji wote wa Yanga hawafikii ubora ambao Leon Ateba Mbida amejiwekea. Bana, nimeona comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho ameandika mchambuzi Alex Ngereza kwamba Young Africans hawana striker kama Leon Ateba Mbida. Wacha nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo wadau mbalimbali wame comment ama wameziandika. Amesema to me that is the key word, I like that. Ameandika hivyo, lakini wewe anasema lini Yanga walimtaka Ateba? Lakini wewe anasema anacheza namba ngapi sasa? Sema akajiongeza, maana alijua akija Yanga benchi litamhusu sana. Huyu anasema ngoja nikwambie kitu blaza. Mpira Leon Ateba Mbida ni center forward ambaye kiasilia anaweza pia kucheza pembeni kama inverted wing. Ndivyo alivyo kwa Mkwara, ndivyo ilivyo kwa Dube na Mzize. Pia hata Mayele alikuwa hivyo hivyo. Kama tunazungumza ubora, Mzize na Dube wamemwacha mbali sana Ateba. Na kama huamini bado Ateba anajikuta na mabeki katili kama hajakutana na beki katili kama kina Baka. Jibu litapatikana wakati wa Kariakoo Derby. Hata Jinchaz huu mnayemsifia mwisho wa siku akawa anarukaruka sana uwanjani. Ndugu, ikifika Yanga kwa sababu Simba wanahitaji muda sana na kujihakikisha kama wanakaa kwenye ubora. Simba wanahitaji muda mrefu zaidi ili wahakikishe kwamba wanakaa kwenye ubora. Huyo anasema hapa kwenye Yanga hapa hatari sana Afrika nzima. Sasa Ateba sisi wa nini? Hebu jiongeze, hebu ajiongeze time nyingine, ndio maana alienda huko Simbazi. Huyo anasema ushaamka sasa hadi mechi ya 10 ndipo tutakaoona safu gani itakayokuwa inaongoza kwa magoli kati ya timu ya Yanga pamoja na Simba Sports hadi mechi 10. Yaani kwamba wote wapewe muda. Washambuliaji wa Simba wapewe muda na washambuliaji wa Young Africans nao wapewe muda hadi mechi 10 ndipo tutakapojua nani anayeongoza ama nani amekuwa top scorer. Lakini wanasema uzuri Yanga hatuhitaji mikimbio, tunachokihitaji ni magoli tu. Bana, Young Africans wao hawahitaji mikimbio, wanahitaji magoli tu. Ndio kitu ambacho wanakihitaji. Wewe ameuliza kwa hiyo Ateba na Dube, mzuri Ateba. Ah, aisee hatari sana yani. Yaani ameuliza hivyo. Kwa hiyo Ateba na Dube mzuri Ateba. Da, ameona ni hatari na nusu kabisa yani. Wewe anasema mwisho wa ligi tutajua nani mshambuliaji hatari na mikimbio mzuri. Hatari kweli kweli. Amesema mwisho wa ligi ndio tutakapojua nani mshambuliaji mzuri na yupi ana mikimbio mizuri. Ameandika hivyo. Huyo pia amecomment Mzize na Ateba bora Mzize. Yaani Clement Mzize pamoja na Leon Ateba Mbida. Bora Clement Walidi Mzize. Huyo anasema ni lini Young Africans walimtaka Leon Ateba Mbida? Ameandika hivyo, lakini wanasema aleta ushahidi kama Yanga walimtaka Ateba. Huyo anasema Yanga alimuhitaji muda gani na yeye anakuja kuongea haya muda gani? Young Africans walimuhitaji muda gani Leon Ateba Mbida na yeye walikuwa wanamuhitaji lini? Huyo anasema ushaamka sasa hadi mechi ya 10 Ndipo tutakapoona safu gani itakayokuwa inaongoza kwa magoli kati ya timu ya Yanga pamoja na Simba. Huyo anasema na angeenda Yanga huyo mnayesema Ateba hamuwezi mkwara wewe ni sijui anasema Ateba hamuwezi Steven Desse Mukwala, ameandika hivyo. Huyo anasema huyo sasa naye ni mshambuliaji kwamba kwani sasa naye huyo Ateba ni mshambuliaji, ameandika hivyo. Lakini huyo hapa anasema da, yani mechi moja tu ya ligi tayari mshaanza kumpa mfalme. Alitoka West Ham anakufa kwa huyo, lakini huyu Ateba kwa Gamondi hachezi, hawezi kumfikia hata Mzize. Ngoja tukutane ndo watakapoona nini ambacho nakiandika ama nimekizungumza hapa. Ndo acheze kwa waliofeli. Huyo ameandika hivyo. Ateba ndo acheze kwa waliofeli. Huyo ameandika hivyo, lakini huyo anasema da, Simba ina ushawishi gani kimataifa kumzidi Yanga kwa sasa? Ameuliza hivyo. Huyo ameuliza je, huko alikotoka alikuwa na magoli mangapi? Ameandika hivyo, lakini pia anasema striker butu hero. Huyo anasema Ateba in one chance one goal. Ameandika hivyo, lakini huyo anasema hata ungekuwa wewe utaikataa pili simu. Wakijiita Messi, wakimuita Messi wakaipata saini yake, ndo maana akaenda Simba. Simba ni dude kubwa mno. Huyo ameandika hivyo, lakini huyo hapa ameandika Ateba alikuwa sahihi kwenda Simba Sports Club. Bana, mimi nitakumbusha Leonel Ateba Mbida alitoka kule USM Alger, alikuwa na goli moja, lakini pia alikuwa ana assist 7 kama sikosei. Alitoka USM Alger, lakini kuna kipindi Young Africans walihusishwa naye sana, yani walikuwa wanahusishwa kumsajili Yanga, lakini mambo akaenda ndivyo sivyo, akaenda kule USM Alger. Yani kwamba kile kipindi wakati Fiston Kalala Mayele ameondoka, Yanga walihusishwa sana na Leonel Ateba Mbida, lakini baada ya kushindikana hili dili wakaenda kumchukua Hafiz Konkoni, ndiye akaenda kwa replacement ya Fiston Kalala Mayele kama mnakumbuka kwa zuri. Lakini akaenda kule USM Alger, kule alipofika kule alikutana na mastriker wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kule alikuwa anacheza kama winga. USM Alger, Leonel Ateba Mbida alikuwa anacheza kama winga. Na ukiangalia alikuwa na goli moja lakini na assist kadhaa. Ndipo Simba wakamuona, wakaona ni mali inawafaa, wakaamua kumchukua. Mpaka hivi sasa anawatumikia wana Runyas. Kwenye mechi nne ambazo Leonel Ateba Mbida amecheza ndani ya Simba amefunga mabao matatu. Takumbusha mechi ya kwanza ilikuwa ni ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman alifunga. Mechi ya pili ikawa ni Al Tripoli, ligi ya mabingwa. Mechi ya tatu ya nyumbani dhidi ya Al Tripoli ikafunga. Mechi ya nne ni Mzizima Dabi ambayo pia na yenyewe alifunga. Je, ni kweli kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans hawana striker kama Leonel Ateba Mbida? Weka comment hapo. Nami weka comment hapo na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. MK Habari.